Wewe mtoto laini laini wewe, yani unaonekana kabisa hata yani biskuti yenyewe kipewa huwezi kung'ata. Mimi kweli unifanya nini chochote mimi? Eh? Mtoto laini sana wewe, huwezi kunifanya chochote. Nitakufanya vibaya sasa hivi.
Unasemaje?
Kangu twenzetu ndani.
Salim. Salim. Baba. Vipi ndugu yangu?
Akili yangu iko mbali sana.
Nakuona. Nakuona ndugu yangu. Yaani nimekuita mara tatu.
Unajua nini Lufyambo? Kumbe Mzee Ngadu ni mchawi.
We. Mzee Ngadu ni mchawi?
Ndio, ni mchawi.
Wewe amekwambia nani kama mchawi Mzee Ngadu?
Unajua nachokuelezea huwezi kuamini, ni kitu ambacho kimenitokea mimi live. Mimi nilienda pale nyumbani kwake. Na mimi nilienda kwa ajili ya Masha. Wakati naongea na Masha, ghafla yule mzee kaja. Basi nikaanza kuzozana na yule mzee. Yule mzee akawa ananiongelea maneno ya kejeli, nikapata hasira. Nikataka kumshika nimpige. Yule mzee kayayuka, yayu.
Wewe bwana wewe. Ah. Wewe unachokiongea unaweka nacho au umetoka tu huko leo umepanga uje unienjoy enjoy hapa?
Ni kitu ambacho nipo serious.
Sasa basi kama umeshajua mzee Ngadu ni mchawi, basi achana na Masha.
Kirahisi rahisi.
Wewe sasa hayo utakuwa unatafuta mengine. Umeshaona tukio live. Eh?
Sikiliza nikwambie. Mimi Masha siwezi kumwacha. Nitapigania mpaka tone langu la mwisho la damu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haukubaliani na ulichokiona sasa?
Upo sahihi. Lazima Masha arudi kwenye mikono yangu.
Sasa kama utapigana mpaka tone la mwisho wa damu, ulikuja kufanya nini? Ulikuja kuniomba ushauri wa kazi gani? Ushauri wangu kama ndugu yako nakupenda. Kama umeshajua Mzee Ngadu ni mchawi, Masha mwenyewe anakaa kwa Mzee Ngadu, achana na Masha. Sasa kama hutaki kukubaliana na ukweli uliouona kwa mwenyewe kwa macho yako, umekaa hapa mwili uko hapa, hizo fikra zako sijui ziko ahera huko zishaanza kwenda ahera, mimi sijui. Sasa shauri yako.
Rafiki yangu, kama hauna cha kunishauri zaidi nimpate Masha, basi naomba bora uondoke, niache peke yangu hapa.
Ndugu yangu, mimi nimekwambia, nimekushauri kwa sababu nakupenda. Nimekwambia umeshajua Mzee Ngadu ni mchawi, Masha anakaa kwa Mzee Ngadu. Achana na Masha.
Okay. Acha nikuache baki kuongea na mti.
Hey.
Banda.
Naam mkuu.
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana mkuu.
Nimekuita hapa kupa miko ya uchawi. Miko yetu ya uchawi, cha kwanza, sisi tupo kama wezi. Mwizi umpige, umgaragaze, hawezi kutoa siri alionayo. Kwa hiyo na wewe hutakiwi kutoa siri ya kambi yetu. Ukitoa siri itakuwa halali yetu. Tunakuua, tunakula nyama yako, maisha yanaisha.
Cha pili, sisi wachawi tukikutana mchana hatujuani. Awe dada yako, awe kaka yako, awe jirani yako, niwe mimi, hatujuani. Tunakutana usiku kwenye kazi zetu. Kingine, sisi pia tuna siku yetu maalum ya ibada. Waislamu inajulikana ni Ijumaa, Wakristo Jumapili. Sisi siku yetu ni Jumanne. Sawa? Mwiko mwingine, sisi tuna sadaka ya kutoa, lazima tutoe sadaka. Mimi si unaona sina mke, sina mama, sina baba, sina mtoto, wote nishatoa. Huyu Masha unayemuona sasa, eh? Masha huyu unayemuona sasa hivi nimemuoa kwa sababu ya ujeuri wake, na namnyenga nyenga peke peke moto, kintamtoa sadaka na yetu. Sasa na wewe takiwa utoe sadaka. Baba, mama, awe wadogo zako, itabidi utoe nini? Sadaka. Sawa?
Ndio mkuu.
Kingine, kishaingia kwenye chama chetu, takiwi kutoka.
Karibu.
Eti, oh, nataka kuwa mwimbaji, nataka kuwa msanii. Kiko wapi sasa? Yaani usanii wako wote, malengo yako yote yameishia kwa mzee Ngadu. Mzee mbaya kama huyu.
Sikufahamu kwanza, unajua.
Yaani jinsi ulivyokuwa unanata we dada. Unalinga mtaani. Oh, sijui nini, Salimu, namsubiria Salimu, kiko wapi?
Alafu sasa yani hayo maneno ambayo unaongea, ungeongea na mtu ambaye unafahamiana naye. Sikujui, hunijui. Hayo yote yanatokea wapi?
Yaani nakwambia hivi, hutokuja kunielewa na hautonielewa mpaka mwisho wa kifo chako.
Jamani. Haki ya Mungu, hii kweli dunia. Yaani hiki kiumbe sijui kimetokea wapi. Simjui. Yaani from nowhere tu anakuja huko ananiambia mambo ya ajabu hata mimi simuelewi jamani. Haya.
Salim vipi?
Safi mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima.
Za kwako?
Safi.
Niambie za masiku.
Chikunde. Mimba tena?
Mm-hmm.
Hey, ina baba lakini?
Ina baba yake kajaa tele. Hivi utapewa mimba bila baba? Atakuwa ameshushwa au kaja na upepo?
Sawa.
Haya, pole mwenzangu.
Pole? Pole ya nini tena?
Kuna asiyejua kijiji hichi kwamba Masha wako kaolewa na mzee Ngadu?
Chikunde, ni kweli unachokisema. Ila maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo tuachane na hizo habari.
Ndugu yangu Salim, nikushauri kitu. Masha zile sio akili zake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hangaika. Mimi naomba nipite na haraka. Nimechoka.
Aisha, afadhali tumekutana. Mimi nilikuwa na jambo langu.
Jambo gani?
Nataka tumwangushe mzee Ngadu.
Kwa nini?
Yaani mimi nataka ile nafasi yake niichukue mimi. Kwa hiyo mimi na wewe tukiungana, kwa kuwa wewe una mawasiliano na wale washirika wa Mtwara, ukaongea nao tukashirikiana ili tumwangushe mzee Ngadu. Utawala wake mimi niuchukue mimi.
Lakini unajua mzee Ngadu alivyo na nguvu, kijiji kizima wanamjua. Ana nguvu sana. Je, tutaweza kumwangusha kweli?
Tukikusanya nguvu na hao wa Mtwara, Aisha, mzee Ngadu tunamwangusha. Na nakuahidi nikishapata nguvu nikawa mkubwa, unakuwa chini yangu, unakuwa wa pili baada yangu, na ile minyama ile minofu minofu unakula wewe.
Nitajaribu, lakini mzee Ngadu ana nguvu sana.
Sasa tutajaribu, tutaweza. Yaani ikiwezekana hata nguvu tukiwa nguvu ndogo inayumba yumba, tutaenda hata gambushi.
Nitajaribu, nitaitisha kikao vijiji vyote vya kanda zote, tuongee nao, tuone tutalifanya vipi.
Aisha, nikikukumbusha kitu kimoja, kama kanuni zetu zinavyoenda za kichawi, siri yangu mimi na wewe. Aisha, ukinigeuka sio kuangalia usoni.
Nimeidaka hiyo.
Ndugu zangu, hapa kati yetu kuna masnichi. Kuna masnichi. Sasa ole wenu, mimi nawajua. Sawa? Mimi nawajua. Mtu yeyote akiendelea na usinichi, mwili wake utakuwa halali yangu, nitamla nyama. Eh? Nanielewa? Mimi na uwezo mkubwa, naweza kuunganisha ardhi na mbingu, naweza kuunganisha bahari na nchi kavu. Yeyote atakayejichanganya ninaye. Katika chama chetu sitohitaji mtu yote sinichi. Huo ni umama. Sawa? Haya.
Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Sasa hivi naonekana kalitambua huyu. Ngoja kuongezea hela kidogo na kitu kanunulie.